Hali gani mtazamaji wa Habari Maalum TV, karibu sana, nikitumai ujambo, ila kwa wewe ambaye ulipozohofu hali basi Mungu akufanyie wepesi. Nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa ndani ya kipindi cha Nipe Muda, ambapo hapa tunakuja kujuzana madini ya kipambanaji, lakini na masuala mazima ambayo pia yanahusiana na biashara, shughuli, mihangaiko, lakini sana sana ni kile ambacho kinagusa jamii kwa ujumla ama masuala yanayoendana na vitu kama hivyo. Mimi ni mtifu Lafari Mavindi, lakini hapa ndani ama kwa siku ya leo niko naye Jerry Robert ambaye ni afisa bima ndani ya shirikisho la vyama vya ushirika Tanzania ama kwa kifupi unaweza kuiita TFC. Kwa hiyo tutakuja kujuzana ama atakuja kutupa ABC pale walipotoka, walipo na ambapo wanapotarajia kuwepo. Karibu sana. Bana, kama nilivyokujuza hapo awali ya kwamba niko naye ndugu Jerry Robert ambaye yeye ni afisa bima, basi kwa wasaa huu anaweza akajitambulisha kwa undani ili uweze kupata faida ya kile ambacho tunakiendea. Karibu sana.
Asante. Kama mwandishi alivyokuwa anasema, kwa majina anaitwa Jerry Robert, ni afisa bima hapa TFC. Ni TFC Insurance Brokers. Tumejikita kwenye utoaji huduma wa bima za kila aina, kuanzia maisha, afya, moto, wizi, ujenzi, ni bima zote tunatoa.
Yes. Kwa mantiki hiyo tunaweza kusema ya kwamba upo TFC Insurance Broker.
Broker.
Broker. Ya, sawa. Katika hilo unaweza ukatujuza yani kutoka kwenye TFC kwa maana insurance broker, lakini hiyo umbrella ya TFC kama TFC unaweza ukatujuza TFC kwa faida pia mtazamaji ya ipo hivyo kwa kirefu chake ama nini ambacho kinadili na mambo kama haya.
Okay. Okay. Tukiwa tunaongelea TFC, TFC ni Tanzania Federation of Cooperatives.
Yeah. Kwa Kiswahili.
Tanzania Federation of Cooperatives maana yake ni kwa Kiswahili tukijaribu kutafsiri ni shirikisho la vyama vya ushirika, ambapo ndani ya ile shirikisho lina wanavyama takriban 74, ambapo huku ndani kuna vyama vya wakulima, vyama vya madini, vyama vya uvuvi, kuna viwanda, kuna benki.
Yeah.
Hao ndo wanavyama wako chini ya hili shirikisho la vyama vya ushirika.
Wahusika yeah. Okay.
Lakini pia hii idara ya bima ambayo ilikuwa imefunguliwa au insurance broker iliyokuwa imetengenezwa na TFC imejikita kwenye kutoa huduma za bima sana sana kwa wanavyama wake na pia hata watu wa nje tofauti na wanavyama. Lakini tusema azimio kubwa au lengo kubwa la insurance broker ilikuwa ni kukidhi mahitaji la wanavyama wake.
Okay. Sawa, kukidhi mahitaji ya wanavyama wake.
Ndio.
Na mwanzo wake ulikuwa ni kipindi gani ama mpo kwa kipindi gani mpaka kufika wasaa huu?
Tukiwa tunaongelea hii Tanzania Insurance, hii Tanzania Federation of Cooperative Broker wapo kwenye soko kwa takribani miaka 12. Kwa zaidi ya miaka 10, tupo kwenye soko miaka 10, ndio.
Zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10.
Okay.
Ndio, na wameweza kujitahidi kuweza kuhudumia wanavyama na watu wa nje ya vyama kwa hiyo miaka yote.
Sawa. Kwa hiyo mna combine watu ambao wapo ndani ya vyama lakini na watu ambao wapo nje ya vyama. Inakuwa kuwaje kwenye hilo?
Kwa sababu ukiangalia soko la bima jinsi lilivyo ni soko ambalo huwezi kutegemea sehemu moja.
Yes.
Ingawaje hata kama sehemu ambayo unasema kwamba mimi ndo nataka nifanyie kazi inaweza ikawa inajitosheleza, lakini kwenye ulimwengu wa biashara hamna kitu ambacho kinajitosheleza.
Ndio.
Lazima uwe na wigo mpana na mkubwa ili kuweza kufikia malengo ya taasisi. Kwa hiyo insurance broker ikawa imeona kwamba ni bora kwamba kutoa huduma kwa watu wote, kutoa kwa wanavyama wake na pia watu ambao sio wanavyama, ambao wanaweza kuwa ni watu ambao tunakutana nao mitaani, ni wafanyabiashara wenzetu, umeona. Kwa hiyo ni kwa namna hiyo.
Ni kwa namna kama hiyo. Sawa, umesema mnatoa huduma kama vile za bima za magari, unaweza kutuelezea pia tukianzia hapo Kama starting point kwenye bima za magari mmebezi nini na nini, ama kitu gani ambacho mnakitoa ama aina gani za huduma ambazo zinatoka kwenye hii?
Labda ili kufanya uelewe zaidi ni kwamba ilibidi uelewe kwa nini bima ya gari ilianzishwa.
Yeah, sure.
Tukianza kuangalia tukirudi nyuma sana, ni sheria ambazo ziliandaliwa na Waingereza cha kwanza, ambazo ilionekana kwamba watu walikuwa wanaishi bila bima ya gari.
Okay.
Bima ya gari, yani azimio au wanasema dhumuni la kuanzishwa ni kwamba kulikuwa kuna ajali nyingi zinatokea, na sana sana watu walikuwa wanagongwa, wanauliwa, wanapata ulemavu, lakini hamna fidia ambayo ilikuwa inatokea.
Inatokea.
Lakini sasa mwisho wa siku nadhani serikali zile zikaona inabidi tufanye kitu. Kwa hiyo ikatengenezwa bima ambayo imekuja kwa ajili ya kulinda watu tofauti na yule ambaye amekatia, ambayo tunaita mtu wa kando, third party.
Third party, yeah.
Yes. Lakini pia kuna bima kubwa.
Okay.
Kuna bima ndogo. Third party ni bima ndogo ambayo lengo lake kubwa ni kumlinda mtu wa kando. Inaweza kuwa ni mtu, inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni kitu ambacho kimesababishiwa hasara. Unaona? Kwa hiyo ukiona sema bima ndogo inalinda nini? Bima ndogo ni bima ambayo inakatwa kwa lazima. Sasa hivi ni sheria kwamba nadhani hata ukiwa barabarani unashangaa kuna watu wanasimamishwa, wewe hauna bima, unapigwa fine na nini.
Yeah. Yeah.
Lakini bima ndogo ni sheria, imewekwa kwenye sheria kwa ajili ya kulinda wale watu. Unaona? Lakini sasa katika hii bima ndogo wanamlinda mtu ambaye labda anaweza kutoa umemsababishia ulemavu au umeua, familia itapata fidia kutokana na bima ambayo ulikata ile bima ndogo. Lakini pia unaweza kuwa umeharibu biashara ya mtu, umeharibu kitu cha mtu.
Yeah.
Unaona? Pia unaweza kupata fidia.
Yes.
Unaona? Lakini tukiwa tunakuja kwenye upande wa bima kubwa. Bima kubwa ni bima ambayo sasa inamlinda hata yule mwenye chombo kile cha usafiri.
Okay, yani anaweza akawa ni kuna mmiliki ambaye hatumii ile gari lakini kuna dereva, kwa hiyo yule mmiliki pia afaidike, si ndio?
Amba No, hapana, sio hivyo.
Au inakaa?
Inamaanisha kwamba kwenye utumiaji wa vyombo vya moto tunajua mara nyingi kuna watu wanakodisha magari, kuna mtu anaweza akatumia gari la baba, mtoto akatumia gari la baba, mama akatumia gari la baba.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mwisho wa siku ile bima ilikuja kulinda chombo na yule dereva alokuwepo kwa wakati ule.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sheria inakuwa inaruhusu kwamba anaendesha wakati huo anaweza kapata ile fidia.
Wakati huo.
Lakini sasa hii fidia ipoje? Lazima huyu mtu kwanza awe ana uzoefu wa kuendesha iko chombo, kuendesha chombo cha usafiri, iwe ni bajaji, iwe ni bodaboda, iwe ni gari.
Hicho chombo. Chombo cha usafiri, yeah, sure.
Unaona, lazima awe ana uzoefu. Na huu uzoefu tunaujuaje? Huyu mtu ana leseni ya uendeshaji wa kuendesha vyombo vya moto.
Okay.
Unaona, ni muhimu kwa sababu kipindi cha madai kwenye zile kuna zile tunaziita nyaraka za kuomba madai.
Okay.
Makampuni ya bima yanakopuga yanazingatia hizo taarifa. Lazima azingatie taarifa ya dereva, chombo, matumizi ya chombo, unaona, alafu ajali ilitokeaje.
Okay.
Unaona, kuna ripoti hizo za polisi na nini, ni vitu ambavyo vyote vitakuwepo huko. Lakini pia ni kwamba tukiwa tunaangalia sasa ile bima kubwa, kwa hiyo inalinda gari. Lile gari likipata ajali, likiumia lenyewe kwanza, madhara ambayo ile gari limepata, kwamba impact tunasema limeumia bonnet, limeumia bodi, na labda limeungua, unaona, labda tuseme hivyo pinduka, windshield ile wind screen ya kwanza imepasuka.
Na kuna fidia. Yeah.
Yani hayo ndo madhara yaliokuwa juu ya nini?
Bima kubwa.
No, juu ya ile gari, kwamba sasa hivyo vitu vinakuwa vinalindwa. Kwa hiyo sasa unakuta, kwa hiyo madhara ambayo yametokea kwenye gari yote yanalindwa.
Bima, yeah.
Kwa hiyo ni hiyo ya kwanza. Pia inalinda mtu wa kando. Ile bima ndogo nayo ni package ambayo ipo ndani ya bima kubwa.
Okay.
Unaona, kwa hiyo italinda mtu wa kando nini, unasema Chochote ambacho anaweza kusababishia majanga, kama anaweza ka biashara au mtu, yani chochote ile ipo ndani. Lakini pia ile bima kubwa inalinda kama moto uliounguza gari. Kwa hiyo fidia itatoka kwa lile gari.
Okay. Inakuwa hivi. Na kifo je?
Kifo nayo ipo kwa sababu ndani kule kuna kitu kinaitwa personal accident.
Au yeah.
Kwa hiyo hata ulemavu au mtu kuumia kwenye zile prokushani za ile ajali, mtu bado atalipwa. Fidia ya kifo ipo kwa sababu fidia ya kifo inaweza ikawa ni ndani ya gari, mtu alikuwa ndani ya gari au hata yule alikuwa nje.
Ipo. Hata nje.
Kwa hiyo fidia ile nayo itakuwepo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kwa namna moja nyingine, hiyo ndo bima kubwa
Ya gari. Bima kubwa kwa upande wa vyombo vya usafiri.
vyombo vya usafiri.
Yes.
Kwa hiyo hapa tunaongelea gari tu, lakini hii ina apply mpaka kwa bodaboda, kwa bajaji.
Okay.
Unaona, kwa hiyo inalinda kwa namna hiyo.
Hiyo, yeah, sure. Sawa, tukitoka hapo kuna swala zima ambalo umegusia kwa maana ya bima ya afya. Twende kwa bima ya afya, kwenu mnaitoatoaje? Yeah.
Okay, kwa sababu TFC Insurance Broker ni dalali ambaye huyu dalali anafanya kazi na makampuni mengi ya bima. Kwa sasa tunafanya kazi na kampuni kama ya Jubilee ambayo wanatoa bima ya afya. Tunafanya kazi pia na kampuni ya Strategy ambayo nao pia wanatoa bima ya afya.
Yes.
Sasa kwenye hizi bima za afya ni zinatolewa katika namna gani? Ni kwamba ni lazima sisi tukae chini na mteja mwenye uhitaji wa hiyo bima ya afya na kujua yeye kwanza ana uelewa gani juu ya bima ya afya. Tumpe elimu tosha kwamba bima ya afya ni bima ambayo ndio inakulinda wewe katika kipindi cha mwaka mmoja. Kwanza bima zote zinafanya kazi ndani ya mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja kama zina mkataba, kwa sababu bima ni mkataba, ule mkataba unakuwa unasitishwa, lazima urenew mwakani, muda ule ule ambao imeisha.
Yes. Una expire. Sawa.
Kwa hiyo sasa kwenye hii bima ya afya pia inabidi tunakuwa tunamuelimisha mteja kwamba bima ya afya bana ni bima ambayo italinda wewe labda na familia yako, labda upo peke yako, because bima zipo tofauti. Mtu anaweza akachukua kwa ajili yake binafsi, matumizi yake binafsi, anaweza akachukua kwa ajili ya yeye labda na familia, unaona, au labda taasisi ikachukua kwa ajili ya wafanyakazi wake, unaona.
Kwa ajili ya wafanyakazi. Yeah, sure.
Lakini mara nyingi inakuwepo kwa staili hiyo. Kwa hiyo bima ya afya ni bima ambayo kabla mtu hajakata inabidi ajue baadhi ya vitu kwamba kwenye bima binafsi au hizi za familia na sana sana kwanza zipo tofauti kwenye utoaji.
Au za taasisi. Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwenye kama bima ya afya upande wa mtu binafsi, mwaka wa kwanza ni mwaka ambao una vikwazo, tunaviita vikwazo restriction, tunasema tunaita waiting period, ni muda wa kusubiri. Kuna magonjwa yale ya kudumu ambayo mtu unapokuwa unakata bima, unataka bima ya afya na labda unayo kwa mwaka huu wa kwanza, miezi 12 yote mpaka 13 wengine, unaweza usipate huduma ya bima ambayo itasapoti utoaji huduma hizo wa hayo magonjwa, kwa sababu unakuta tuseme leo labda mimi na kisukari, mimi kuwa na kisukari, unaweza ukakuta nilikuwa nina attend clinics, si ndio?
Kwa nini? Yeah. Yes. Yeah, sure.
Unaona, labda nina dawa lakini ilipo zi a little bit expensive, tunaweza kawa ni gharama. Lakini pia mimi pia katika haya magonjwa labda nakuwa nayo, nimetoa tu mfano sukari, nimetoa labda ile cancer, yes.
Cancer maybe. Yeah.
Kuna gharama nyingi ambazo zinatumika kwa ajili ya kumtibu mtu huyu, ambapo kampuni ya bima kwa kuanzia ni unasema ni haijakaa kibiashara tu, lakini wanakuwa wanaangalia kwamba je, huyu mtu ambaye anakata bima anakata kwa lengo gani?
Yeah.
Anakata kwa sababu anaumwa tayari au anakata kwa sababu yeye anajilinda? Kumbuka dhana na dhumuni la bima ni kulinda yale
Yasiyotokea, kabla hayajatokea.
yasiyotegemewa.
Okay.
Kwa hiyo labda mtu anakata bima kwamba bana, mimi nakata bima, sijajua kama kesho nitaumwa, Ninajilinda, maana hii lengo lake, bima lengo lake ni kwamba tunasema ni uhakika leo, lakini kwa ajili ya amani ya kesho.
Au vipi?
Tunatafuta amani ya kesho, ndo lengo kubwa.
Ya kesho, yeah.
Kwa hiyo sasa ninavyokata bima ya afya leo, unaona, labda kinaweza kuta na afya yangu tu nzuri ambayo haihitaji nini, kuna ule ujasiri bana, mimi nakulaga vizuri bana, mimi sio lazima niende na hakika sita umu mwaka mzima, lakini aijuae kesho yetu ni Mungu peke yake.
Bima nyakati hizo. Nazingatia taratibu za kiafya. Yeah.
Binadamu tulinyimwa hapo tu ujuzi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mwisho wa siku bima inakupoga inakuja kukusaidia mtu kuepukana na yale ambayo hukujayatarajia.
Sawa, kwenye hilo hilo tukibakia hapo, kuna mimi naweza nikapata mkanganyiko, hata pia mtazamaji akapata mkanganyiko, lakini tumesema kwa maana ya leo kwa ajili ya nini ya kesho ya ipo hiyo. Sasa mtu ana madhira kama ya kisukari, mtu ana madhira kama ya kansa, hawezi hata akapata labda nusu ya matibabu ama kumzingatia huyu mteja, maana mnaweza mkampoteza.
Ndio. Kiukweli ni kwamba kuna kitu kimoja ambacho inabidi watu waelewe, labda nawe unabidi uelewe kwamba ni kama sheria ambayo makampuni ya bima ya afya yameweka, kuna kipindi cha kusubiria, hiyo ipo.
Yeah, sure.
Yaani sio kwamba ni ya ombi, ni lazima ipo.
Ni lazima.
Kwa hiyo mtu unapokuja lazima wakuangalie mwaka mzima kwamba kwenye utumiaji wa hii bima mwaka mzima imeisha.
Huo unakuwa ni kama mwaka wa matazamio.
Matazamio, kuangalia afya yako jinsi ilivyo na nini, wewe ukienda hospitali unapima nini, unaona.
Okay.
Lakini sio mwaka ambao wewe unaendelea pale ulipoishia. Hapana, bima haifanyi kazi hivyo sana sana tena ya afya.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba hawakuwaza kwamba watampoteza mteja, lakini pia fikiria, kila mmoja angekuwa anakata bima kwa sababu anaumwa wakati huu. Unadhani hizi kampuni za bima zilizokuwepo sasa hivi zingekuwa hai? Hapana, wangeingia hasara kubwa kwa muda mrefu, unaona.
Hasara.
Na kumbuka ishu ya bima bado ni kitu ambacho nchini kwetu tunazidi kujaribu tunasema ni kama kukiadapt, unaona, tuone kwamba ni muhimu, tuijenge tabia.
Yaani tupo katika muda wa mapokeo. Yeah.
Mapokeo, yes. Inabidi tuanze kujenga ile tabia kwamba ni muhimu, inabidi nikate bima ya afya niwe nayo.
Ya afya.
Sasa kama sasa hivi tunashukuru Mungu tena na kutokana na rais kupitisha ile bima ya afya ya kwa wote, umeona ni kwamba umeona kuna umuhimu.
Kwa wote. Yeah.
Afya ni kitu ambacho unajua watu kutokuwa na afya njema hamna uzalishaji. Unaona, tutaringa tuna mali na nini, lakini afya ni kila kitu kinachofanya sisi tupate kila kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema kwamba tukiwa tuna bima ambayo inatusaidia sisi kupata matibabu, kupata labda ni dawa na nini ambazo tunazihitaji kwa ajili kuimarisha afya zetu, inakuwa ni kitu ambacho nadhani ni sahihi, unaona, na kitatufanya sisi kufika mbali.
Yeah.
Nadhani ni hivyo, nadhani ni hivyo.
Sawa. Kwa hiyo tunaweza tukaiweka kwa maana in general bima zote ni akiba kwanza. Ni akiba kwanza, sio iende ikakupe huduma moja kwa moja. Kwa maana uweke akiba kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hiyo kesho. Hapa kuna hilo swala zima la Mheshimiwa Rais kwenye kipindi chake cha alichokitemu kwa maana ya siku 100, kuna uanzishwaji wa bima ya afya kwa wote. Nyie mnaitoaje ama nyie mapokeo yenu kwenye hilo ni mpo kwa upande gani? Unaweza
Sisi tumepokea vizuri, tumepokea vizuri kwa sababu mwisho wa siku ni bima ambayo imekuja kuangalia kila mmoja,
Yes.
haijamtenga mtu, unaona, haijamtenga mtu, imeangalia kila mtu. Ndio maana hata ukiangalia kima ambacho kimewekwa ni takribani 150,000.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku mapokeo yetu sisi ni mazuri, na tukiangalia kwamba labda unaweza ukasema kwamba je, na je mnafanya na NHIF? Lakini sisi hatufanyi na NHIF kiuhalisia, hatufanyi na NHIF.
Yeah. Ndio inakuwaje kwa upande wenu sasa?
Sasa ni kwamba Tunasema kwamba kwenye biashara inabidi ukubaliane na kitu kimoja kwamba kutakuwa kuna upinzani, na upinzani unavyokuwepo ndo wanasema tunatafuta njia za kuzidi kujenga hizi taasisi na biashara, tunaweza kuzidi kuzijenga vizuri taasisi zetu.
Yes.
Kwa hiyo upinzani au uanzishwaji wa hii bima ya NHIF ni kitu ambacho kimetokea ambacho ni kizuri sana, ni kizuri sana, lakini twende mbele turudi nyuma, tunajua kwamba mtu anaweza kuwa na bima zaidi ya mbili. Kunaweza kuna bima ya afya, kwa mtu anaweza kuwa na ile, lakini pia anaweza kuwa na bima nyingine, unaona. Kwa hiyo tukiangalia, je, sisi imetu affect? Hapana, kwa sababu tuna wateja tofauti tofauti, na pia ile ni package ambayo watu wanaweza wakaiendea kutokana bima za afya, kumbuka zinaenda kutokana na mahitaji, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza kawa ina mahitaji yake, na sisi tunazotoa pia kuna zile ambazo zina mahitaji tofauti tofauti. Kwa hiyo ni ushindani umewekwa na tupo tayari kushindana katika utoaji wa huduma.
Mpo tayari kushindana. Okay, sawa. Tukisalia hapo hapo kwenye swala zima la bima ya afya, kuna changamoto ambazo zinajitokeza kwa wale ambao wanahitaji huduma kwa wakati. Inakuwa kama vile kuna baadhi ya vituo ukienda unakutana na changamoto ya kwamba kuwekwa kwenye msururu wa foleni ama kusubirishwa ama kutojaliwa, kuto kupewa treatment kama zile ambazo yule mtu ambaye anaenda na cash ya ipo hivyo. Kwa nyie mnamlindaje kwa maana mtu wenu ama mlindaje mtu ambaye mnampa huduma?
Okay, kuna kitu kimoja ambacho naweza tukakiongelea kwa upande wetu.
Yeah.
Kwa wateja ambao sisi tunawahudumia, mara nyingi tunakuwa tunajitoa muhanga kuhakikisha tunahakikisha wanapata huduma ambao wanastahili kuipata. Kwa hiyo endapo labda mteja wetu ameenda kwenye kituo cha afya chochote, labda ni A, akasema bana, mimi nimefika hapa ninaambiwa kwamba kadi yangu haifanyi kazi. Tuseme kwa mfano kadi yangu haifanyi kazi. Sisi tutawajibika kuhakikisha tumewasiliana na kampuni ya bima husika ambayo tulitoa huduma hiyo kumpatia mteja wetu na kujaribu kujua tatizo liko wapi na kuhakikisha ile tatizo limetatuliwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu mtu akiwepo kwenye kituo cha afya na anategemea bima yake kumsaidia, kumbuka, unaweza kukuta mtu kaenda na kadi ndo hiyo hiyo anayoitegemea, hana cha ziada.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tunakumbuka tunahakikisha tuna deal na makampuni ya bima kwa ukaribu sana kwa sababu ya hili swala, tukiwa tuna uhakika kwamba ni changamoto ambazo zinaweza kutokea muda wowote kiuhalisia kutokana na mifumo ambayo labda ilokuwepo na nini, lakini sisi tumejizatiti sana kwenye kuhakikisha wateja wetu wanapata huduma ambayo wanastahili na kwa haraka sana.
Ipo, yeah. Wanastahili. Sawa, kuna wale wengine pia huduma hazipatikani kulingana na bima ambayo ipo ama yuko nayo kwenu nayo.
Sasa kwenye swala la umeenda hospitali, una bima yako fulani, lakini unaambiwa kwamba haipo kwenye bima, bima yako haitoi huduma hii.
Yeah.
Ni kwamba mara nyingi kinachotokea ni kwamba mtu anakuwa labda hajapewa elimu kuhusiana na kifurushi cha bima ambacho amekinunua.
Okay.
Kumbuka hizi bima ndani zina vifurushi tofauti tofauti, ndio maana utakuta kuna gharama tofauti tofauti, hamna standard moja kwa moja.
Tofauti tofauti.
Unaona, hata NHIF tunayemfahamu ya bima ya taifa, naye pia ana vifurushi tofauti tofauti, unaona, lakini kima cha chini ndio hii ya 150,000.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo at the end of the day kuna vifurushi tofauti tofauti. Je, kifurushi ambacho umekinunua kilikuwa kinaendana na swala ambalo kwa umeenda hospitali kwa ajili ya matibabu?
Kinaendana? Okay.
Inabidi wewe mwenyewe kwanza ujiulize, au labda ujiulize, mimi nilipokuwa nakata hiki, je, alionikatia alinipa elimu kwamba bana, magonjwa ambayo yapo, yani utapata huduma hii bima ni yapo 1, 2, 3, kwa sababu kiuhalisia wauza bima ya afya wanakwambia moja kwa moja bana, CT scan ipo, X-ray ipo, bana MRI ipo, unaona, upasuaji mdogo upo, mpaka udogo tunafanya labda kiasi fulani, unaona, mikubwa Kiasi fulani, aina ngapi yani, unaona.
Yeah, hivi na hivi na hivi. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanakuwa wanavionyesha ambavyo wanavifanyia kazi.
Okay.
Sasa mwisho wa siku ni kwamba wewe ulipokuwa unakata bima, je, uliuliza? Na je, alikuwa anakukatia alikuambia? Kwa sababu hivyo ndio vitu vya muhimu kuuliza, kwa sababu mtu anaweza kusema sawa, mimi nataka bima, lakini ukiwa unasema unataka bima lazima ujue aina gani, kifurushi gani, kina nini kifurushi.
Unataka ya aina gani? Itakugusa kwa sababu usije ukawa tuna kadi alafu mwisho siku ni pambo.
Kumbe una kadi bana, lakini ina vitu vichache sana, inabidi tujue. Unaona. Kwa hiyo sana sana naweza nikasema hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Kwa hiyo mtu anaweza kukuta kakata, lakini kifurushi chake kumbe kile kitu ambacho anachokitaka hakipo kwenye ile kifurushi.
Okay. Hakiendani. Okay, sawa. Tukitoka hapo kuna utofauti gani kati ya bima ya afya kwa wewe ambaye ni wakala wa bima na bima ya maisha? Unaweza
Okay. Bima ya afya ni tofauti na bima ya maisha kwa sababu bima ya afya imejizatiti kwa ajili ya kuhudumia masuala ya matibabu, matibabu tu.
Ndio. Pase.
Lakini tukiwa tunaangalia bima ya maisha imejizatiti katika uwekezaji.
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 Okay.
Kwa hiyo wanasema wanalinda kifo na tuseme mwisho wa mkataba. Unaona, tunaita survival. Survival ni kitendo cha kwa Kiswahili tunasemaje? Survival ni kama tuseme kuweza kuhimili au kuwa hai mpaka pale mwisho wa mkataba wako. Kwa hiyo inalinda maisha, yes, maisha yenyewe na kifo.
Yes.
Yes. Nasema ni maisha na kifo.
Okay.
Lakini bima ya maisha imejizatiti sana sana katika uwekezaji. Kwa sababu gani? Vifurushi vilivyopo kule ni vifurushi ambavyo vimekaa katika uwekezaji.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo tuseme nataka nikupe mfano miwili, nataka nikupe mifano miwili. Kama Jubilee anatoa huduma fulani hivi ya career, inaitwa career, lakini ile imefocus katika kulinda, yani sio kama kulinda, ni kwamba unawekeza kidogo kidogo kwa ajili ya mtoto kwenda shule.
Oh, okay.
Unaona eh? Kwa hiyo labda unaweza kusema nina mtoto wangu fulani, nategemea kukusanya kiasi fulani by muda fulani, kwa sababu ile mikataba imekaa, ile bima ni mkataba, nakukumbusha tena. Kwa hiyo ile mikataba inakuwa imejizatiti kwa kusema kwamba kwenye kipindi cha miaka 5 labda ninategemea nimekusanya kiasi fulani, unaona, ambacho hiki kiasi nitakitumia kwa ajili ya kulipa ada, unaona.
Yeah, sure.
Lakini sasa mimi kama mzazi tuseme nina mtoto mmoja ambaye nimesema katika pirika pirika zangu hizi mimi nataka nimkatie bima mtoto wangu. Sasa hivi ndio nina uwezo wa kumlipia, lakini nataka nikusanye kiasi fulani ambacho kitalipa ada yake labda ya sekondari ya kati pamoja na nini, pamoja na chuo, unaona.
Na chuo kikuu. Yeah.
Au mtu anasema mimi nataka kwa ajili ya chuo tu, kwa anaweza kuwekeza kidogo kidogo, labda tuseme ameweka miaka 10, 15, lakini analenga chuo, unaona.
Yeah, sure.
Sasa unakuta katika hiki kipindi mtu anaweza kusema je, huo uwekezaji unakaa vile vile au ni atapata hela ile ile ambayo amekusanya? Hapana, huko ndani kuna kampuni za bima za afya nazo zinakuwa zinakusanya zile hela, wanaenda kutafuta sehemu za kuwekeza ambazo watapata magawio ambayo watakuja kuya nini, kuyashare na wewe, kugawana na wewe ambao umekata.
Kuyaweka, yeah. Kwa hiyo kuna
Kwa hiyo kuna kitu fulani kinaitwa compounding, uzalishaji wa ile hela yako. Kwa hiyo hela kuna nyongeza itatokea.
Kuna nyongeza.
Kwa hiyo kutakuwa kuna kariba fulani kanaongezeka kutokana na mkataba wako ulivyo.
Okay.
Lakini kwa hiyo, lakini mara nyingi mkataba ukiwa ni wa muda mrefu ndipo kuna hela nyingi. Kiuhalisia riba inakuwa ni nyingi, unaona.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa kwenye hii tunasema labda kwa mfano uko unamchangia mtoto, si ndio? Wewe kama baba ambao unamlipia mwanao, ikatokea labda umeweka miaka 10, si ndio? Lakini kwenye mwaka takriban kama wa 7 au watano, no, let's say ukawa umefariki.
Umeshindwa. Yeah.
Sasa kama wewe umefariki, ni kwamba hauna, wewe haupo tena kwenye picha, haupo tena kwenye picha.
Mm.
Sasa nani anayechangia tena ile inaendeleza?
Kivipi yani? Hiyo mwendelezo wa mkataba.
Unakuta kampuni ya bima ya afya inakuwa inasamehe kile kiasi ambacho kimebaki, na baada ya kusamehe kile kiasi ambacho kimebaki
Mm. Mm.
inahakikisha ule muda ukifika,
Mm.
yule mtoto kama alikuwa anataka kusoma chuo, ile ada itapatikana kile kiasi, kama watapewa au watalipiwa moja kwa moja sawa, lakini hiyo ndio inavyofanya kazi kwa upande wa kwanza.
Mm. Okay.
Upande wa pili, let's say mtu ambaye amekata kwa ajili ya malengo yake binafsi.
Mm.
Kuna bima ambazo mtu akakata kwa ajili ya malengo yake binafsi. Unaona, labda hiyo, labda anasema bana, mimi baada ya miaka 10 au miaka 5 natamani kuwa na kiasi fulani, lengo langu ninunue, nijenge, au lengo langu mimi ninunue gari.
Mm. Mm.
Unaona, kuna wengine wanaweza wanafanya hivyo, unaona. Lakini sasa anaambia bana, gari la kiasi gani? Bana, gari la milioni 50. Sasa wana mifumo, hizi kampuni za bima za afya za maisha zina mifumo ambayo wanakuhesabia kima gani, kiasi gani kwa mwezi unatakiwa unachangia ili mradi uweze kufikia lile lengo.
Mm. Mm.
Lakini bado pia kuna ile riba ambayo inakuwa inajizalisha along the way kila mwaka mpaka mwisho ule mwaka ambao mkataba wako unaishia.
Okay.
Faida ni nyingi nyingi sana. Sasa kwenye hii hapa ya malengo binafsi, unaweza ukakuta labda kwenye hii njia labda ukapata ajali.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kama kwanza kwenye ajali wewe ukafa au labda wewe ulikufa, kitendo cha wewe kufariki, kwanza kampuni ile ya bima itatoa fidia kwa familia ambayo tunasema ni mkono wa pole.
Mm. Mm.
Kuna kiasi ambacho kitatoka kwa familia, mkono wa pole, lakini pia kutoa msamaha wa kile kiasi ambacho unatakiwa kulipa kila mwezi mpaka mwisho wa mkataba kitatolewa.
Kusamehe. Mm. Okay.
Alafu bado mkataba ukiisha, kile kiasi ambacho kwa kinatakiwa kupatikana, kwa sababu ule mkataba unakuwa unasemaga kwamba je, wewe wanahitaji hawa wale ambao tegemezi, tunaita tegemezi au beneficiary, wafaidika wa hii endapo hautakuwepo hai ni akina nani?
Mm. Mm.
Unaweza kusema ulikuwa kama umeoa, unaweza kusema mke wangu au labda watoto wangu, unakuta ile hela itagawanywa kwa wale watu katika kipindi ambacho kimefika.
Watoto. Yeah. Mm.
Lakini tuseme ikatokea labda wewe ulipata ajali ukapata kilema cha kudumu ambacho kinakufanya unashindwa kupata kipato chako kile ambacho uko unakipataga, kwa kama kimepungua, kampuni ya bima inakuwa ina mtindo kama leo umechukua miaka 5, mkataba wako ni wa miaka 5, miaka 3 watakulipa kile kiasi ambacho uko unalipwa katika ile labda taasisi au ambapo unafanya, kiasi ambacho uko unalipwa watakulipa kwa miaka takriban 3, lakini pia utapata msamaha wa nini?
Yeah. Mm. Taasisi au kampuni. Okay. Mitatu wa ile miaka mingine, yeah,
Ehe, utapata msamaha wa ile premium ambayo unatakiwa kulipa.
iliyosalia.
Kwa hiyo bima ya afya, bima ya maisha unavyoiona mpaka hapo imekaa kinini?
Mm.
Kiuwekezaji, si ndio? Kwa ambapo tunaangalia ukifa, ukipata ulemavu au maisha, ukiweza kufikia kile kipindi bila kufa au nini, tunasema survival, ndio imekaa kwa namna hiyo.
Mm. Imekaa kwa namna kama hiyo. Sawa, tukitoka hapo, kuna kipindi gani ambacho labda fidia inaweza ikalipwa kwa mtu ambaye amepata majanga, aidha iwe ni ya moto ama ajali, ama na pia ni mchakato gani ambao unachukuliwa kwa watu kama design kama au kukitokea mazingira ya mtu kupewa fidia? Mm.
Kwenye mazingira ya kupewa fidia,
Yeah.
tuseme umepata ajali ya tunaongelea gari au tunaongelea bima yoyote?
Tuongelee gari ama hata moto.
Okay, tuanze na bima ya gari.
Mm.
Tuseme imetokea ajali labda ya gari na Bodaboda au gari na costa, si ndio?
Mm. Yeah.
Labda wote wameharibikiwa, si ndio? Sasa kwenye swala kama hili, na tuseme wewe ulikuwa na bima kubwa, si ndio?
Yeah.
Kwenye upande wa bima kubwa ni kwamba kuna utaratibu ambao utaratibu wa kwanza ni kwamba tunaojua umekaa ni kwamba lazima polisi ahusike kuipima ajali na kuchora kujua jinsi gani ajali imetokeaje, ambazo hizo taarifa mara nyingi zinaandaliwa na polisi, ukaguzi wa gari, gari lipo katika hali gani, unaona. Alafu hizi taarifa zote zinakuwa zinaambatanishwa pamoja na bima ya hiyo gari, ile fomu ambayo unaijaza ya madai, leseni ya dereva aliokuwa anaendesha gari kipindi cha ajali, pamoja na kama ile gari baada ya kulitoa kituo cha polisi ulilipeleka gereji, wanakuwa wanaombaga na ile invoice ya gereji, wanasema watatengeneza hilo iko kipengele au hiyo sehemu kwa kiasi gani, invoice yake. Alafu isitoshe, kitu gani hapo nimekisahau? Wanakuwa wanaomba, yes, picha za gari kabla hujakata bima.
Okay.
Unaona, pale unapokata bima kubwa, kumbuka kuna utaratibu tena mkubwa ambao watu wanabidi wauzingatie, kwa sababu kwa staili hiyo ndio inafanyaga watu wanahisi kwamba kampuni ya bima inatunyanyasa, haitaki kutulipa. Lakini kiuhalisia, je, kipindi ambacho ukiwa ulikuwa unakata bima ulituma zile picha za gari yako hali yake ikiwepo sasa hivi? Maana udanganyifu umekuwa ni mkubwa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo gari inapokuwa linapigwa picha kabla halijakatiwa kuonyesha uhalisia kwamba Ni lile lipo, na pia chassis ambayo ni utambulisho wa gari tunajua.
Kwamba ni lile. Yeah. Okay.
Hizo ndo picha ambazo zinakuwa zinatakiwa, picha ya mbele, ya nyuma, ya nini na chassis ambazo zinatakiwa ziangaliwe zipoje. Na pia picha za ajali. Sasa gari baada ya kupata ajali lipo katika hali gani? Ni vitu ambavyo vyote tunaviambatanisha, tunapeleka kwa kampuni ya bima.
Okay.
Umeona? Hii ni kwa upande wa bima kubwa, lakini unaweza kukuta hii kesi kwa sababu ili gari nalo lilisababisha ajali kwa limemuumiza mtu mwingine, labda bodaboda. Kesi ambayo mara nyingi nayo inatakiwa iamuliwe na
Na yale mazingira ya nje.
nasema mahakama.
Ah, okay.
Kwa hiyo kesi zingine zinakuwa zinaenda mahakama kwa sababu mapolisi wanakuwa wanashikilia leseni ya dereva kwa ajili ya ile kesi kwenda mahakamani na kujua je, nani alikuwa ni sababisho wa hii ajali na je, fidia ziendeje.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba hivi vitu vyote vinakuwa vinakusanywa vinapelekwa. Kwa hiyo sasa tuseme kama hivyo ambao ushapeleka kwa kampuni ya bima, vingine baadhi vitakuwa vinaenda pia vile vile vinaenda wapi? Vinaenda
Vinaenda kwa mahakamani, yes.
Mahakamani, ambapo sasa hapa taarifa zitakuwa ni mbili, za wewe na za yule ambao msababishia majanga pia. Lakini kumbuka ile ripoti inakumbuka imuongelee tu mtu ambaye amekatiwa bima, inaongelea tukio zima. Kwa hiyo hata zile nyaraka zinakwenda mahakamani zinaonyesha tukio Kwa hiyo mahakama inakuwa inajua swala lote pamoja hata na wewe kampuni ya bima anajua swala lote.
zima, kwa maana mazingira yote.
Kwa hiyo hata mahakama ikisema kwamba bana, kampuni ya bima inabidi mlipe kutokana na 1 2 3, kwa sababu wote wana taarifa husika.
Okay.
Ndio maana unakuta unaambia hivi hauwezi kulipwa kiolela kwa sababu lazima umefuata utaratibu.
Ufuate mchakato.
Ule utaratibu ukiufuata, hamna kampuni ya bima ambayo inakataa kulipa.
Okay.
Unaona, watu wanakopoga wanakimbilia kusema hamna, hii kampuni ya bima inasumbua ili, lakini sasa je, ulifuata utaratibu?
Kwa hiyo Sawa, kwa maana hiyo hakuna exact time ama muda.
Wana vyote. Muda upo kisheria, unatakiwa ulipo ndani ya siku 30.
Ndani ya siku 30.
Unatakiwa ni ndani ya mwezi mmoja umelipwa.
Okay.
Lakini sasa mara nyingi hizo siku zinakujaga kuongezeka na mtu anakuwa analalamika, lakini kama vitu vyake havijakamilika. Kumbuka kampuni ya bima haiwezi kufanya chochote mpaka vitu vikamilike. Kwa hapo muda unazidi kwenda.
Viambatanishe.
Unaweza kukuta mtu kapata ajali leo, si ndio? Alikuwa anadili na polisi, Lakini kwa utaratibu, kama umepata ajali leo, toa taarifa leo.
Okay.
Kama unamwambia kukatia bima au kama ulikuwa umekatiwa na kampuni ya bima moja kwa moja, unaiambia kwa message, kwa email.
Mm. Mm.
Unaona taarifa inajulikana, inatumwa. Sasa ukiwa unafuatilia vile vitu vyako, labda vielelezo vya polisi nini, alafu ndo uendelee na mchakato mzima.
Okay. Mm.
Sasa unaweza kukuta mtu pata ajali ndio alituma message, lakini sasa akakaa kimya, labda gari lipo ndio limepelekwa gereji, lakini labda hajafuatilia polisi kwamba alitakiwa awe na ile taarifa nini nini, muda unazidi kwenda, anasema mimi kampuni ya bima ambayo nimepata ajali lakini hawajanilipa mpaka sasa hivi.
Okay. Mm. Mm.
Ulifuata utaratibu. Kwa cha kwanza ni kufuata utaratibu.
Okay. Kufuata utaratibu.
Ukifuata utaratibu, hamna kampuni ya bima yoyote itakataa kukulipa.
Mm. Sawa. Kwa maana hapo swala zima pia ni vile vile tunarudi, kuna lugha moja inatumika kwamba kesi pia sio kwamba ujiaminishe ni haki yako, lakini vielelezo
Ndiyo. Vielelezo ambavyo vinaonyesha kwamba hii ni haki yako na hii ni haki yako, kwa sababu vinajieleza vyote hapa.
hii inaendana kwenye hiyo haki yako ya. Mm. Sawa. Bwana, mnahisi ya kwamba mnawafikia watu hadi wale wa tabaka la chini? Mm.
Ndiyo, tunazidi kujitahidi kufanya hivyo kwa sababu kwa namna moja au nyingine tunajitahidi kuuza bima za kila aina na kuhakikisha hata tabaka la chini tumefikia.
Mm. Mm. Mm.
Na kwani tukisema kuna mifano ya bima za chini kabisa ambazo tunajaribu kuzilenga ambazo ni kama bima hizi za afya.
Mm.
Bima za afya nadhani watu wengi wanajua kwenye makampuni ya binafsi bima zao zipo juu sana, lakini kuna bima ambazo zinaanzia 230,000, kuna ingine 240,000 kuendelea juu.
Yes. Mm. Mm.
Ingawaje hatujapata ambayo imelingana na hii ya taifa iliyotoka juzi, lakini nyingi zimeanzia 200,000.
Yeah.
Kwa hiyo tabaka bado limeweza limeguswa, na unaweza kukuta kama vile vile tunarudi pale pale, lakini pia zingatia unachokinunua, je, kitakukidhi uhitaji moja kwa moja.
Limeguswa. Mm. Kinaendana na uhitaji wako.
Lazima ujue kwamba 1 2 3, labda uwezo wangu ni huu na mimi navyoona hivi vyote kwangu mimi ni sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku usije ukashtuka pale unapoambiwa kwamba kuna kitu fulani kinahitajika, lakini mimi bima yangu kumbe ilikuwa ilinde kile kitu.
Mm.
Usishtuke ukakimbilia kulaumu kampuni ya bima wakati kifurushi ulichokichukua hakikuwa kiendana na kitu kile.
Hakiendani. Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye afya tumejitahidi kuangalia hivyo.
Mm.
Bima ya gari inajulikana ni 118,000 kwa bima ndogo.
Yeah.
Bima kubwa inategemea na thamani. Bima nyingi zinategemea na thamani.
Okay.
Unaona, ya hizi ambazo zimewekwa kisheria ni hizi kama ya gari ndio imewekwa kisheria na kiasi chake kinajulikana, kija kupungua kija kuongezeka, lakini kiko pale 118,000.
Mm. Mm. Okay.
Unaona. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani sijui nimejibu swala lako, lakini tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunafikia, tunauza bima za aina zote na matabaka yote tunayafikia, sio tu zile bima kubwa sana, lakini pia hata hizi ndogo, na kuhakikisha tunatoa elimu tosha kwa wale watu wajue kabisa bana, bima hii ninayoinunua inakidhi 1 2 3 4, na kama kuna kitu kimepungua ninajua kabisa hakipo ndani ya bima hii.
Yeah. Mm. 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 Sawa. Mm. Okay.
Yes.
Sawa, mnashughulikiaje ama mnapambanaje na swala zima la udanganyifu?
Kwenye swala la udanganyifu ni swala ambalo kwenye kupambana nalo tunaangalia nyaraka.
Mm.
Nyaraka siku zote zinasema uhalisia wa kitu na uhoji.
Mm.
Tunapohoji mtu tunajua kabisa huyo mtu anaongea ukweli, huyo mtu anaongea ukweli.
Mm.
Isitoshe kwenye sekta ya bima, kumbuka kuna taasisi ambazo zimesajiliwa kwa ajili ya kufanya upelelezi na kutoa ripoti juu ya majanga ambayo yameripotiwa, ambayo yanahitajika kulipiwa fidia.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo wale mataasisi yanaitwa loss adjusters, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo hao ndio wanafanya hiyo ripoti. Kwa hiyo mwisho siku ni kwamba wale wanafanya hivyo, lakini pia sisi tunategemea sana sana kuangalia nyaraka zipoje, zina uhalisia hizi nyaraka, na kuzidi kuhojiana Kuhusiana na jinsi tukio lilivyotokea lipoje.
Mm. Okay.
Kwa namna moja au nyingine, sisi tunaweza kupambana na swala la udanganyifu kwa namna hiyo, kwa sababu vipengele vingine vikubwa vina watu husika ambao wanafanya.
Sawa. Outcome baada ya kujua huyu kafanya udanganyifu, mnaishia kwenye nini?
Kwa sababu mwisho wa siku udanganyifu unakupogo njia yake ni fupi sana.
Yeah.
Itajulikana labda kwenye ripoti labda ya polisi, itajulikana labda pale wale wakienda kufanya upelelezi mkubwa, labda kwetu anaweza kama amepita kaweza kutudanganya, lakini kuna sehemu anakwama. Atakwama wapi? Atakwama kwa kampuni ya bima, kwa sababu kampuni ya bima zinakuwa inachagua nani wa kwenda kufanya upelelezi. Kwa hiyo mwisho wa siku ile kesi inaporudi kwamba bana, ulisema bwana wafanya moja mbili tatu, labda ulisema ulimgonga huyu ikatokea hivi, au yeye ndo alikugonga, lakini bana anaonekana na watu wanasema wewe ndio uko spidi, unaona, au taarifa ambayo wanaisema ni tofauti.
Okay. Kumbe wewe ndo ni wewe.
Kwa hiyo wao ndo wanakujaga kutoa tunasema kama tamko la mwisho kwamba bana, ripoti mimi nakuletea ipo hivi, swala lilikuwepo hivi. Sasa inategemea wewe kama kampuni ya bima una mtazamo gani, na kwenye masuala kama haya nyinyi mmejikita vipi kutatua hili swala.
Hiyo changamoto.
Lakini siku zote mtu ambaye amejulikana amedanganya, mara nyingi fidia zinapokuwa hazilipwi, kama ile fidia inakuwa hailipwi.
Ni fidia tu. Mnabaki kuwa naye kama mteja?
Sasa hiyo mwisho wa siku ni atachagua mwenyewe, kwa sababu si anaweza akakimbia, wale hawalipi ndio wale wanaosemaga kwamba hawalipi, wanakupigwa ni hao wengi wao.
Okay. Sawa. Sawa, ndo wale wale ambao pia kuna kesi ambazo zinakuja kwamba wanajichanganisha na ama kushiriki vitendo ambavyo ni vya kufanya uharibifu.
Ndio sasa kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba nadhani mara nyingi makampuni ya bima hajawahi kupewaga nafasi ya kusema je na je kutoa changamoto. Kwa changamoto apart from elimu, watu kuwa na elimu juu ya bima, watu wanahisi ni lazima, yani kwamba kwa namna moja basi siku moja bima basi na mimi inikumbuke.
Yeah. Okay.
Lakini sasa mwisho wa siku ndo unakuta watu wanafanya udanganyifu wa aina hiyo, nataka nufaike na bima, lakini sasa kwenye kunufaika ni kwamba unatakiwa uelewe manufaiko yako wewe ni kwamba kuhakikisha chochote kinaweza kutokea, sisi tutakuwa tayari kuwajibika, lakini sio ulazimishe utengeneze mazingira, kwa sababu kwenye kutengeneza mazingira itajulikana tu, itajulikana tu kama udanganyifu ulifanyika, na mwisho wa siku utashangaa ile fidia ambayo unatakiwa kuipata haupati.
Okay. Okay. Sawa, kwa ufupi sana changamoto ambayo ina minyima usingizi na namna gani ambavyo mnaweza ama mnaiendea ama mnaikabili?
Changamoto ambayo inatunyima usingizi ni kuzidi kutoa elimu. Yaani elimu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Watu wengi hawana elimu juu ya bima. Watu wanaona kwamba ni ongezeko la matumizi.
Okay.
Mtu anaona kama natupa tu hela yangu, lakini mara nyingi watu wengi hawana elimu juu ya bima, ambapo watu wangekuwa na elimu juu ya bima udanganyifu usingekuwepo. Watu wangekuwa na elimu juu ya bima, watu wangenunua bima nyingi sana, kwa sababu fikiria, mtu anahisi kwamba bima pekee ambayo atakiwa kuwa nayo ni ya gari tu au labda na hiyo ya afya, lakini hajui tupo katika karne ambayo inabidi watu wawaze uwekezaji sana.
Okay. Ya afya.
Kesho yetu hatuifahamu kiukweli, lakini mwisho wa siku uwekezaji ni muhimu kama sisi vijana na hata waliokuwa ni wakubwa bado watu wanawekeza.
Sure.
Tunawekeza kwa ajili ya familia, tunawekeza kwa ajili ya malengo binafsi, lakini hii ya maisha nayo ni muhimu sana.
Yeah.
Kwa hiyo mtu unapokuwa una bima zako karibia tatu, kama una chombo cha usafiri unayo, una ya afya ya kukulinda na ya afya pamoja na hii ya maisha.
Jengo ya maisha yako.
Hiyo ya jengo tuseme kama una nyumba pia, ukasema bana mimi nakata kwa sababu mouse gates wanakuta labda uzembe wao kaacha pasi on nini, nyumba imeungua.
Wakalipua.
Lakini mtu ukiwa na zile bima zako zenyewe, kwanza tunaongeza pato, kwa sababu pato ambalo linapatikana bado sisi kampuni za bima tunalipa kwa taifa. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakizingatia, lakini huu kuzingatia kuweza kununua hizo zote inasababishwa kwanza na elimu, mtu kuona umuhimu, kwa nini bima ipo, kwa nini bima inafanya kazi, bima inafanyaje kazi, unaona fidia zipoje, zinatolewaje, inakuwa inamfanya kuleta inamletea urahisi kwanza wa yeye kuona Nataka nikate safari hii, nikate bima ya nyumba, nataka nikate gari langu, labda nataka nikate ya afya na mimi labda niongeze na ya maisha.
Sawa, kwenye hilo la kumalizia kabisa ni kwamba mpo chini ya mwamvuli wa shirikisho la vyama vya ushirika. Kumekuwa na hali ambayo ni ama ufififu ama kufifia kwa imani ya watu wengi kujihusisha na nini na vyama vya ushirika. Huo mtazamo nyewe mnauzungumziaje ama mnapambana nao vipi?
Kwenye huo mtazamo, kwenye jinsi tunavyoenda kupambana nao ni kwamba tunazidi kuonyesha uwezo wetu, kwa nini waliokuwepo wapo na sisi na tunafanya nini kwa wale tuliokuwa nao. Kwa hiyo ni kwamba tunaonyesha huduma zetu na jinsi gani tunawafanyia kazi waliokuwepo wana vyama vyetu.
Mnahisi zinawashawishi wengine?
Kwa namna moja nyingine, kwa sababu ushawishi siku zote unatokana na uliomfanyia kitu. Je, yeye anatoa neno gani? Ushawishi mkubwa unatokana na tuseme, wanasema ni testimony au ushuhuda.
Ya ushuhuda.
Ushuhuda bana, mimi tupo katika vyama vya ushirika, kule tunapata biashara, tunafanya chama kwa chama, tunafanya biashara, wana vyama washirika wote tunafanya biashara pamoja. Kwa hiyo nina uhakika wa kupata soko kama ninafanya biashara fulani.
Okay.
Nina pia na uhakika wa kusaidiwa katika kufanya labda hesabu, kwa sababu shirikisho la vyama vya ushirika lina wataalamu ambao watatusaidia sisi kama nini wanavyama kujua hesabu zetu zimekaaje, tunatakiwa kulipa kodi kiasi gani, sisi wenyewe matumizi yawepoje, ili kuweza kuhimili matumizi yetu na maisha yetu.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunajitahidi kuzidi kufanya vizuri katika uangalizi wa namna hiyo ambao tunategemea kwamba kupitia wale ambao watazidi kutoa ushuhuda kwa shirikisho katika.
Watavitangaza. Sawa. La kumalizia tu, unaweza ukaelezea mnavyopatikana ama upatikanaji wa huduma zenu zinavyotolewa na mnapatikana wapi? Hapo ni wasaa wako.
TFC tupo jengo la ushirika ambalo lipo mtaa wa Lumumba hapa Mnazi Mmoja, tupo floor ya 16 na pia tunapatikana katika namba ya simu kuhusiana na masuala ya bima. Tunapatikana katika namba ya Vodacom ambayo ni 0754 34 33 06. Na pia kwenye email kuna email tu ambayo tunaitumia ambayo itaonekana hapo kwenye screen ambayo ni tfcinsurancebrokerage@gmail.com.
Majukwaa ya kidigitali,
Majukwaa ya kidigitali kama
kwa maana labda Instagram, Facebook.
yes, tupo Instagram, tupo LinkedIn na YouTube.
Kwa jina
Jina la TFC Insurance Broker.
only that. Ya, sawa. Basi mimi nikushukuru sana.
Asante.
Kila lenye heri.
Asante, asante sana.
Bwana, kutokea maeneo ya Lumumba kwa maana ya Mnazi Mmoja hapa ofisi za TFC kwa maana ya shirikisho la vyama vya ushirika Tanzania. Mimi sina lenye ziada, ni kushukuru kwa wewe mtazamaji ambaye umetenga muda wako kutufuatilia mpaka saa huu. Kipindi ni Nipe Muda na tumefika kaditama ama ukingoni mwa kipindi hichi, lakini mwisho wa kipindi hichi ni maandalizi ya kipindi kingine, lakini pia ni mwanzo wa vipindi vingine ndani ya Habari Maalum TV. Mimi wako mtiifu Edward Raphael Mavindi, na nilikuwa naye hapa ndugu Jerry Robert ambaye yeye ni afisa bima wa TFC. Kwa hiyo kwa moyo mkunjufu pia nimshukuru kwa yule ambaye yupo nyuma ya kamera, kwa maana kameramani Ebeneza Lee, ama kwa kile ambacho kipo ni mkono salama wa picha. Katika yote kwa yote nikushukuru kwa wewe ambaye ni mtazamaji, nikutakie mwendelezo wa kufuatilia vipindi vingine kutoka hapa Habari Maalum TV, lakini tunapatikana kwa jina moja tu, Habari Maalum TV, katika majukwaa yote ya kidigitali. Mpaka wakati mwingine, bye bye, karibu.